Nasoro, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Lakini safari ya kutoka Malawi ni ngumu sana.
Mwanangu kutoka Malawi kuja Tanzania, kama unatoka Dubai unaitafuta Tanzania.
Mambo ni magumu.
Mambo ni magumu na safari lazima itakuwa ndefu.
Nasoro bwana, kwa tathmini ya dakika 90 kwa namna ambavyo umeushuhudia mpira wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers ya pale Malawi, kwako umebaini nini kwenye ule mchezo?
Kusema ukweli, kipindi cha kwanza timu ilicheza vizuri. Si ushaelewa? Ila striker na wapiga pasi za mwisho leo walienda kufeli. Sawa, kipindi cha pili sijajua mwalimu aliwaza nini, kwa sababu naye binadamu kukosea swala la kawaida, lakini mwalimu alienda kukosea sababu.
Alikosea kufanya substitution.
Mwalimu alienda kukosea sababu. Kukosea sababu mwalimu, kwanza Israel Mwenda alikuwa mapema kabisa, inabidi aende mbao, kwa sababu kauli muona leo alikuwa hayupo vizuri. Si ushaelewa? Pili, katika sababu ya Mudasiri hapa mwalimu ndipo alipoenda kufanyaje? Kupoteza mechi ya leo. Baada ya kwenda kuipoteza mechi ya leo mwalimu, sababu ilibidi ya kwanza Mudasiri anavotoka ingia Duke Abuya. Si ushaelewa? Mwalimu kaenda kumtoa Mudasiri, kaenda kumuingiza Ekua. Ekua akabi. Si ushaelewa? Ekua afanyaje? Akabi. Mwalimu hapo akaenda kukosea tena, akaenda kutoa beki Israel Mwenda, sawa? Kaenda kumuingiza ni Mudi John. Manake Max Pia Mzengeli karudi kucheza namba 2. Wale wakajua madhaifu yale. Yale madhaifu ndio wakaenda kuwatumia wa Malawi. Sawa? Wameenda kutuadhibu, tumeenda kufungwa. Leo mwalimu kakosea.
Leo mwalimu kakosea.
Mwalimu kakosea sababu.
Umekiri wazi.
Kuna muda akiwa vizuri tutazungumza mwalimu ipo vizuri. Kuna muda mwalimu akichezesha vizuri tutasema mwalimu ipo vizuri. Ila kwa mechi ya leo mwalimu amekosea.
Sio kwamba tusifie ubora wa Silver Strikers mbele ya Young Africa.
Ni timu ya kawaida mno. She wangu, ni timu ya kawaida mno tuliocheza nayo. Kwa sababu katika timu za klabu bingwa ile timu ni ya kawaida mno tumeenda kukutana nayo. Bado hatujaenda kukutana na vigogo. Ila mwalimu kaenda kuipoteza mechi.
Kama unarudisha kwa mwalimu.
Hii hapingi lawama. Katika mechi ya leo mwalimu hawezi kupinga lawama.
Bila shaka lile kundi lilokuwa linamtaja Romain Folz kuiacha Young Africans litarudi tena.
Mimi sijasema mwalimu afukuzwe. Na wala sijasema mwalimu mbaya. Ila nimezungumza kwa mechi ya leo lawama anabeba mwalimu. Kwa sababu mwalimu ndo alienda kukosea sababu. Kama mwalimu akikosea sababu na mpinzani akienda kuitendea haki makosa yako, lazima lawama ije kwako. Hauwezi ukapinga. Si ushaelewa? Hauwezi ukafanyaje? Ukapinga. Kwa hili leo mwalimu katukosea.
Pacome Zouzoua ameonekana ndani ya kiwanja, lakini tumeshindwa kuiona yale makali ambayo tumemzoea Pacome ndani ya kiwanja.
Mimi kama mimi nilijua leo Pacome hawezi kucheza. Mimi kama mimi nilijua Pacome hawezi kucheza. Ila nilivyomwona akapangwa. Nikaona tu wao tuende kucheza. Kwa sababu Pacome kaingia jana usiku Malawi. Sawa, kama mchezaji kaingia jana usiku, asubuhi ya pili anaendaje kucheza mechi? Si ushaelewa? Na wachezaji wapo wengi. Kuna mtu Kouma yupo kwenye Yanga. Si ushaelewa? Kuna Clement Mzize mzima, lakini umemwona kaka juu ya jukwaa. Sawa? Ambaye wachezaji wapo wengi. Si ushaelewa? Mchezaji haiwezekani kafika usiku alafu siku ya pili anaenda kucheza, lazima uweze ukamwona Pacome yule. Ndio maana Pacome tuliomzoea sio wa leo. Mimi siwezi kumlaumu Pacome.
Utamlaumu nani tena?
Sitaenda kumlaumu mwalimu ambaye kamchezesha mtu ambaye kachoka.
Bila shaka alikuwa na fatiki.
Kama ulimuona Pacome alikuwa na fatiki. Kuwa na fatiki kwa sababu mimi duniani hakuna kitu ninachokifuatilia kama Yanga. Pacome kaondoka Ethiopia jana saa 10. Maana kaingia Malawi muda saa 3 au saa 4. Alafu leo mwalimu kaenda kumpanga. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwalimu hapa lazima atakuwa na shida. Kwa hiyo hapa mimi sisemi mbaya. Mbaya watajua viongozi kama mwalimu anaendelea anaweza kufaa au hawezi kufaa.
Young Africans sasa hivi inapitia ugumu sana ikicheza na timu ambayo inatumia low block kama tulivyoiona Mbeya City. Silver Strikers nao hivyo hivyo wamekuja kwa mfumo wa low block. Young Africans inakosa wabunifu kama ilivyokuwa kwa kipindi cha awali.
Shida leo nilivyoangalia mechi ya Mbeya, nimekuja kuangalia na mechi ya leo, kuna kitu mimi nimekiona. Mwalimu hawezi kubadilisha mfumo akiona timu inacheza design kama Mbeya City na timu kama tuliocheza nayo leo.
Anakosa mbinu.
Maana mwalimu anatumia mfumo mmoja. Huo mfumo ambao haubadiliki ndio unaendelea hivyo hivyo. Si ushaelewa? Kwa hiyo inabidi wakae naye wamwambie mwalimu kuwa timu kama zile tukikutana nazo lazima kuna mifumo ibadilishwe. Lakini kama tutaendelea kucheza vile, timu kama zile tukikutana nazo zitaendelea kutusumbua.
Zitawasumbua.
Tutaendelea kutusumbua.
Nasoro, akaunti ya mabao kwa upande wa Young Africans ilikuwa ni nzuri sana na ni bora sana katika eneo la ulinzi kuzuia kutokufungwa. Lakini katika msimu huu nadhani ndo mechi ya kwanza imeruhusu mabao. Vipi kwenye hatima ya Young Africans kwenye upande wa ulinzi?
Labda nikuambie tumevunja rekodi leo. Tumevunja rekodi kwa sababu huu msimu wa nne. Sawa, huu msimu wa nne Yanga mechi za awali mpaka za kuingia group stage haruhusu goli. Si ushaelewa? Huu msimu wa nne Mwalimu Folz kaja kuvunja rekodi yetu, ambaye rekodi yetu inazungumza misimu yote mitatu ya nyuma kupita. Hatua za awali mpaka tunaingia group stage, si hatujaruhusu goli. Leo tumeenda kuruhusu goli, maana tumeenda kuvunja rekodi yetu. Kwa hiyo mwalimu arudi akae chini aangalie kuwa tayari kashavunja rekodi zetu. Itafika hatua tutakuja kumkataa.
Hiyo hatua haijafika lakini.
Hatua bado. Ile itaenda kufika hatua tutaenda kumkataa. Sisi watu wa Yanga, labda nikuambie, hatuna rafiki wa kudumu. Si ushaelewa? Sisi watu wa Yanga hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua. Kwa hiyo mwalimu akae aende kuangalia. Bado mechi ya Dar es Salaam. Na uongozi wakae na uomba wakaangalie. Kuna mechi ya Dar es Salaam. Tuangalie tunaendaje na mechi ya Dar es Salaam ndio maamuzi.
Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda group stage?
Nafasi ipo, kama tunarudi tunajipanga kama tunavyojipangaga mechi zote. Tunaenda makundi. Bila shaka yoyote.
Kwa hiki tulichokiona ama kuwe kuna mabadiliko, na mabadiliko yao yawe eneo lipi?
Hii ni mechi ya kawaida. Alafu pili nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mechi kama hizi ukimwona mtu anafungwa kwao, basi ujue huyo mpira hajui. 99%, 99% mechi za klabu bingwa kila mtu anashinda nyumbani kwake. Si ushaelewa mpaka hapo? 99% mechi za klabu bingwa kila mtu anashinda nyumbani kwake. Yeye kashinda kwao, sisi tunamsubiri nyumbani.
Tumsifu Young Africans kufungwa kwa idadi ndogo ya magoli, maana umesema lazima afungwe kwake.
Mimi hapa ninachoshukuru, kipindi cha pili kuanzia dakika ya 65 mpaka dakika 90 sisi tulikuwa tayari tushakatika mabeki. Tunashukuru kitu kimoja, wameenda kutufunga goli moja. Maana kama angetufunga goli mbili, mechi ya Benjamin ilikuwa ngumu. Ila wameshindwa kutumia nafasi zao, wameenda kutufunga goli moja. Goli moja kwenye mpira si goli. Inabidi turudi nyumbani tujiandae, tuangalie tunachezaje.
Kama mtafanikiwa kufikia malengo yenu ya kufika group stage, kwa namna Young Africans inavyocheza na ugumu wa timu ambazo zinaingia hatua ya makundi, unaona nafasi zaidi ya kuendelea mbele?
Nafasi itapatikana kama mwalimu atakuwa mkali. Kwa sababu kuna sehemu mimi nimeiona inabidi niongelee. Mwalimu sio mkali kwa wachezaji. Mwalimu anaelekeza tu.
Huyu Folz ambaye acheki.
Sio mkali kama umemwona. Hii mechi nyingi kama unamfuatilia, mwalimu lazima abadilike awe mkali. Wachezaji wa kiasili ya Kitanzania na Afrika lazima uwe mkali. Ushaelewa? Tutaomba, tunawaombea waliosafiri kwenda Malawi, Mungu awajalie. Sasa tunawaombea warudi salama na timu irudi salama.